Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu, karibuni sana popote pale mlipo duniani. Leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimeona niwakumbusheni njia ya wale ambao wanatamani kuwa na hifadhi ya ajabu sana, so sawa, ama wenye matatizo ya kusahau sana, unatamani kujua mambo lakini unajishangaa ukijifunza hapa leo yamesahaulika. Unatamani wewe uhifadhi Qur'ani, unatamani uwe mtu fulani, au unatamani watoto wako mashuleni huko mavioni, sehemu mbalimbali, kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, unatamani wawe very geniuses, kwamba unatamani mtoto wako awe na maakili kweli kweli, awe na uwezo kweli kweli wa kuhifadhi vitu, awe na uwezo kweli kweli ya kushika mambo. Basi njia nyepesi sana mashehe wametufundisha, walimu wanatuelekeza. Kimi wanapenda sana kufanya vitu ambavyo wamevifundisha Imam Ghazali. Sio kama mambo mengine sifanyi, nafanya vingi, lakini napenda sana vitu alivyofundisha Imam Ghazali rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu baba. Ni mtu ambaye alikuwa kwamba vitabu vyake ama elimu zake ukivisoma pale ambapo panapohitajika kuna taariki ya kitu, basi afichi kitu. Sasa huwa napenda hivyo. Kwa kuna kina Ibn Ghazali huko ukiangalia vitabu vyao, anaweza kukwambia tu aktubu hadha tarasimati li uridul mahaba, andika tarasimu hii kwa wale ambao wanahitaji mahaba. Sasa hii tarasimu uandike unywe, uandike uoge, uandike uchome. Wengi ya hapo sasa ndo panakuwa gari mtihani. Lakini ukivijua zile siri zake ukapata mashehe wakakufundisha, alo, utapenda mambo mengi. Sasa Imam Ghazali yeye anasema mtu mwenye kuwa na matatizo haya ya kusahau ama anayatamani awe na uwezo mkubwa sana katika anachokisoma, anachojifundisha, anataka kuhifadhi mambo. Sasa wanasema yahfadha wa yahfidh kula ma yasmai, kila anachokisikia atakuwa anahifadhi. Lakini sasa unaponuiza sasa, wewe unanuiza kwamba hahifadhi masomo, sijui unashangaa sema anahifadhi kila anasikia, hagombana na wenzie, yeye anakuwa na hasira na hasira na hasira miaka na miaka. Amepigwa huku basi anakuwa na hasira na hasira. Hapana, simunuize hivyo. Kula amad bin yadi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nia ndio inajenga mambo. Kwa usipokuwa na nia nzuri, basi utajikuta umefanya jambo wewe like, kwa unamwombea hifadhi Qur'ani, hifadhi masomo, hifadhi mambo ya kheri, hifadhi kumbukumbu zake, aongezeke ufahamu na mengine kwa utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua maji, soma bismillahir rahmanir rahim. Baada ya istighfari zako mara 10, la ilaha illallah mara 10, ukamsalia Mtume mara 10, kisha nuiza sema ya Rabbi, naomba hii dawa ama dua hii iwe ya sababu tu, wewe ndo mwenye kuwezesha fulani awe na uwezo mkubwa sana kuhifadhi masomo yake, fulani awe na uwezo mkubwa sana kuelewa ya masomo, fulani awe na uwepesi wa kuyasoma haya kwa utukufu wako, ama jambo fulani fulani, lakini muondoshee maradhi ya kusahau. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Basi kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukazisoma hizo bismillah 786 katika maji. Ukipata maji ya mvua sawa, ukipata maji ya kawaida sawa, ukipata maji yoyote ile, lakini yawe maji yawe yanaweza mtu kunywa tu, mpe yule mgonjwa wako anywe kwa muda siku 7. Jua la asubuhi lile linavyochomoza pale, linapoanza hata kuchomoza, anywe kikombe kimoja. Hakikisha ile maji yako ameyamaliza yote. Basi kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu hatahifadhi mambo mengi sana, atajua mambo mengi sana, atakuwa mwepesi katika masomo, atakuwa mwepesi katika kujifunza kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Hii ni siri kubwa sana na siri ya ajabu. Mashehe wengi watoto zao wale bahatika kuyajua haya, basi wanakuwa na wepesi sana sana wa kuyasoma mambo mengi na kujua na kuwa na utambuzi. Hata wewe ni mwalimu wa madrasa, wewe ni shehe, au wewe ni mwalimu tu kawaida, ama wewe ni mzazi, basi wafanyie dua. Na hii unaweza kuwafanyia hata watu 1000 ukasoma yale maji kisha sema ya Rabbi, kila atakayekunywa basi ampe uwezo huu, mpe uwezo huu, mpe uwezo huu, inshallah kwa utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu atakuwa na uwezo mzito sana kuhifadhi mambo na kuelewa mambo, lakini kuyajua mambo tofauti tofauti. Swali, ushauri na maoni na mambo mengine mbalimbali unaweza tukawasiliana inshallah, lakini usikose kupata na vitabu vyangu na Safina Nzito, kuna Jeshi la Jabbar. Kama unatamani kujua khawasi nyingi sana za Qur'ani, Ngome ya Tiba, Jiko la Uganga.
Kuna uchawi wa moto, uchawi wa pwani, mambo ya matarasimu, kuna tarasimu za moto namba 1, namba 2 na vitabu vingine mbalimbali. Kokote pale duniani unaweza kupata hata kwa njia ya PDF. Nafarijika sana wale wapo ambao mnajifunza, lakini mnawasaidia watu kwa hiari na kwa mapenzi makubwa. Lakini nashukuru sana kwa wale ambao wanaombea dua. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu na awalipe na afungulieni siri nyingi sana, na mimi Mwenyezi Mungu anizidi kuninyanyua kwa utukufu wake. Hivi vitabu unaweza kuvipata kimoja kwa 20,000 tu Tanzania, ama vitabu 8 kwa 100,000 Tanzania, ama vitabu 12 kwa 150,000 ya Tanzania. Popote ulipo, mpaka Zakimu ndio vitabu vipo, lakini unaweza ukavipata kokote pale ulipo kwa baada ya kuwasiliana na mimi inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.